Mbalimbali ambao tunakuwa tumewalika hapa studio, na katika awamu hii ya kwanza basi niko na mgeni ni Perpetua Senkoro. Yeye ni mratibu msaidizi wa jukwaa la wataalamu wa masuala ya ualbino, lakini vile vile ni afisa utetezi wa haki za binadamu kutoka shirika la Under the Same Sun. Karibu sana Perpetua.
Asante sana.
Na niko naye hapa kama ambavyo nilikueleza kabisa katika awamu hii basi tutazungumza kuhusiana na swala zima la jukwaa la kuweka uelewa kuhusiana na masuala ya ualbino. Jukwaa hili limeandaliwa wapi, labda litahusisha nini, kwa nini sasa hivi? Perpetua ndio yuko hapa kwa ajili ya kutueleza kuhusiana na jukwaa hili. Lakini hapo baadaye basi tunatarajia wageni ambao tutakuwa kuzungumza nao kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika. Lakini kwa sasa basi tuzungumze kuhusiana na masuala haya ya ualbino. Labda Perpetua, wakati tunaanza kabisa ili tuweze kumweka sawa, kumweka karibu mtazamaji wetu, ungetueleza ni kwa nini basi kongamano hili limeandaliwa wakati huu?
Kongamano hili limeandaliwa wakati huu kwa sababu ya matukio mbalimbali ya mauaji pamoja na ukatwaji viungo na unyanyapaa kwa watu wenye ualbino ambayo yamekuwa yakitokea Afrika kiujumla, kwa sababu tumekuwa tukidhania kwamba yanatokea Tanzania tu, lakini hili swala liko katika Afrika nzima. Kuna baadhi ya takwimu zinaonyesha zaidi ya nchi 20 Afrika zina matukio haya ya mauaji na ukatwaji viungo. Kwa hiyo jukwaa hili limeandaliwa kwa ajili ya kufikia kutengeneza mikakati madhubuti inayotekelezeka katika kuondoa matukio haya, katika kutafuta suluhu, kutafuta solution ya kuondoa vitendo hivi vya madhila dhidi ya watu wenye ualbino Afrika.
Na labda limeshawahi kufanyika kongamano kama hili ama hii ni mara ya kwanza kufanyika, na litahusisha watu gani kutoka maeneo gani?
Hii ni mara ya kwanza. Ni juhudi za mtaalamu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu za watu wenye ualbino, Dada Iponosa Ero. Yeye aliingia katika nafasi hii mwaka jana, aliteuliwa kuwa mtaalamu wa masuala haya na Umoja wa Mataifa, na katika juhudi zake ili kutafuta suluhisho la vitendo hivi viovu, akaamua kuitisha jukwaa hili, akaamua kutengeneza jukwaa hili na kualika watu mbalimbali kutoka Afrika na nje ya Afrika, ili tukae pamoja tuweze kushirikishana experience mbalimbali ambazo tunazo katika masuala haya, ili tuweze kutengeneza mikakati, ili tuweze kutafuta njia ya kutafuta suluhu katika masuala haya.
Na unadhani labda Perpetua, kwa kufanya tu mikutano kama hivi, kwa sababu makongamano kama haya, mikutano kama hii imekuwa inafanyika katika maeneo mbalimbali, si katika swala hili tu la ualbino, lakini pia katika mambo mengine. Sasa unadhani kwa kufanya mikutano kama hii labda itasaidia katika kupunguza ama kumaliza kabisa vitendo hivi vinavyojitokeza kuhusiana na wenzetu wenye ualbino?
Kupunguza na kumaliza sio swala ambalo linaweza likatokea baada ya usiku, tumelala tu tumeamka yameisha, kwa sababu ni swala ambalo linahusisha mitazamo ya watu, linahusisha imani za watu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunapoendelea kukaa na tunapoendelea kushare zile experience kama watu wenye ualbino, kama watu waelewa wa masuala ya ualbino, tunapokaa na kuweka mipango madhubuti, kwa sababu tumekuwa tukitengeneza mipango mingi mingi, lakini kwa utofauti wa jukwaa hili ni kwamba tunatafuta mipango inayotekelezeka. Mipango inayotekelezeka, mipango ambayo tutasema okay, tukitengeneza mpango mkakati huu na tukausimamia, tukasimamia utekelezaji wake, basi tutaona matokeo ambayo yanaonekana. Kwa ndio tofauti wa mkutano huu na mikutano mingine ambayo imekuwa ikifanyika. Na ndio maana wanaokuja sio watu wanaokuja ambao hawajui kuhusiana na ualbino, kwamba wanakuja pale kujifunza. Hapana, wanakuja watu ambao ni wataalamu wa masuala haya, ni wadau wa muda mrefu wa masuala haya. Kwa hiyo watafika pale sio kufundishwa, lakini kutoa zile kutoa ule uelewa wao na ujuzi wao katika masuala haya, ili tuweze kupata vitu vinavyotekelezeka.
Na wote washiriki wote ni pia watakuwa ni watu wenye ualbino ama pia na watu wengine.
Na watu wengine.
Na kwa sasa hivi unaionaje hali ilivyo hapa nchini ukilinganisha na siku chache zilizopita, kwa sababu matukio haya yamekuwa yakiripotiwa sana, nataka kusema katika siku zilizopita, lakini kwa sasa hivi hali unaionaje?
Unaweza kuizungumziaje?
Kwa sasa hivi angalau kwa Tanzania angalau, japokuwa bado wiki iliyopita tumesikia kuna kaburi la mtoto wa miezi 3 limefukuliwa mkoani Kagera. Kwa hiyo hatusemi kwamba hakuna kabisa vitendo hivi kwa sababu hatuna uhakika huo, lakini tunasema kwamba ripoti za matukio hayo zimepungua sana kwa mwaka huu 2016 ukikompare na miaka iliyopita. Kwa sasa hivi kwa matukio angalau, lakini kwa kujisikia kwamba niko salama bado. Bado.
Kwa nini?
Mimi kama mtu mwenye ualbino ninapokaa nikasikia kuna mtoto kafukuliwa nchini kwangu, bado siwezi nikajisikia niko salama. Na bado ninapokaa nikafikiria kwamba bado watu wanadhana potofu kwangu mimi, siwezi nikasema kwamba niko salama moja kwa moja, sababu sina uhakika kesho itakuwaje. Lakini kama nikifika mahali nikaona kwamba jamii imenikubali, nikifika mahali nikaona kwamba jamii inaamini vitu vizuri kuhusu mimi, hapo ndipo nitakapojisikia kwamba niko salama. Kwa hiyo bado sijajisikia kama niko salama.
Watu wengine wanasema kwamba unapokuwa unakaa kwenye jamii unazungumza labda na watu mbalimbali, wengine wanasema kwamba inawezekana labda kutangaza matukio haya, ukiachilia mbali tu haya labda ya vitendo ambavyo wanafanyiwa watu wenye ualbino, labda inachochea pia kuongezeka kwa vitendo hivi, lakini pia hata vitendo vingine tu, labda kwa mfano mauaji yametokea sehemu mkatangaza, na wengine wanadai kwamba inawezekana ikawa ndio chachu ya kuchochea vitendo kuongezeka, kwa sababu wanapewa taarifa pia watu wengine. Wewe kwa mtazamo wako unazungumziaje hili?
Inategemea na jinsi mtu atakavyopokea taarifa hiyo. Kwa sababu kwa mfano kama ninapokaa nikataja labda viungo vinauzwa shilingi fulani, alafu kuna mtu ambaye alikuwa ana shida zake, alafu anataka pesa na hajali ataipata vipi hiyo pesa, vyovyote itakavyokuwa yeye anataka hiyo pesa. Ataposikia viungo vyangu mimi vinauzwa bei ghali, anaweza akapata idea kwamba okay, ngoja nikamkate kiungo Perpetua kwa sababu najua nitapata pesa. Lakini na pia inategemea na jinsi taarifa ile itakavyopelekwa. Kwa hiyo tunatafuta njia nzuri ya kufikisha taarifa hizi kwa busara ili tuweze kuelimisha zaidi ya kuwatia watu moyo waendelee kufanya vitendo hivyo.
Kwa hiyo unadhani pia kuna haja pia labda ya kukaa na wadau labda kama wa habari, vyombo vya habari, namna ya kuweza kuwapa elimu, namna ya kutangaza habari hizi.
Yes.
Na katika jukwaa hili labda wana nafasi gani sasa hawa?
Tuna waandishi wa habari ambao tumewaalika. Kwa mfano kama sasa hivi nipo hapa TBC naongelea kuhusu jukwaa hili, na pia tuna waandishi wa habari ambao watakuja ku cover yale matukio ambayo yatakuwa yanaendelea pale. Pia baada ya tarehe 19 tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari katika kuelezea habari nzima ambazo zilikuwa zikitokea katika kuanzia tarehe 17 mpaka 19 ndani ya mkutano huu. Kwa hiyo tutawashirikisha waandishi wa habari kwa ukaribu katika masuala ya mkutano huu.
Na mkutano huu sasa utakuwa ni endelevu ama ni mara moja tu kama hivi mtafanya hivi alafu itaishia hapo, au labda nini mipango sasa ya baadaye kuhakikisha kwamba haya mtakayojadili labda yanatekelezwa kama ulivyosema mwenyewe kwamba lengo ni kuangalia namna ya kutekeleza kwa vitendo yanayotekelezeka.
Mpango uliopo ni kwamba mkutano wa sasa hivi utaitisha wadau wengi. Tunategemea kupata wageni kama 150. Wadau wale wote wakishakaa wakashirikishana vile vitu ambavyo wanataka kufanya. Baada ya hapo wale wadau tunataka wachague kundi dogo zaidi katikati yao, ambao hilo kundi dogo zaidi baadaye litakaa tena litafanya hivi hiki tunachofanya sasa hivi. Alafu lile kundi dogo zaidi pia litachagua kundi dogo zaidi, yani imekaa kama pyramid. Kwa hiyo tukifika mwishoni tutapata kundi dogo ambalo litatokana na mkutano huu ambao tunaanza sasa hivi, ambao utakaa sasa na kutengeneza ule mpango mkakati wa jinsi gani tutashughulikia haya madhila dhidi ya watu wenye ualbino. Mpango mkakati unaotekelezeka. Maana kupanga mikakati mingi, lakini tunataka mipango mikakati inayotekelezeka.
Na sasa hili kundi dogo ndio litatumika kufika huko katika maeneo labda tuseme vijijini, kwa sababu watu wenye ualbino hawaishi mjini peke yake, mpaka na vitendo havitokei huku mjini peke yake, mpaka kule vijijini ndio hasa ambako vinatokea. Sasa kule mmepanga kuwafikishiaje taarifa hizi ili na wao waweze kuwa ni miongoni katika mapambano haya?
Sasa baada ya kuweka hiyo mipango mikakati, Tunategemea sasa kushirikisha wadau mbalimbali ikiwemo asasi zisizokuwa za kiserikali zinazojihusisha na masuala ya ualbino pamoja na serikali kiujumla, kwa sababu tuna watu wa serikalini ambao watakuwepo kwenye huu mkutano. Tunategemea kushirikisha watu mbalimbali katika kutekeleza sasa, kwa sababu mkutano ni kwa ajili ya kupanga mikakati inayotekelezeka, alafu baada ya hapo ndio tuanze kushirikisha wadau mbalimbali katika kuitekeleza sasa ile mipango mikakati ambayo tutakuwa tunaitengeneza katika mkutano huu.
Tujikumbushe kidogo Perpetua, labda sababu hasa ambazo katika zile ambazo zinazungumzwa. Maana umesema katika mkutano pia mtajadili, mtaangalia zile sababu ambazo zinaonekana kama zinafanana katika nchi hizi za mbalimbali ambazo umezitaja kwamba takriban nchi 20 ambazo matukio haya yameonekana yakitokea. Labda hebu tukumbushe sababu hizo ambazo zinaonekana labda ni zile zile ni zipi, ili tuweze kukumbushana na kuona ni basi tunachukua hatua katika kukabiliana nazo.
Kwa sasa sababu kuu ambayo ipo katika nchi zote Afrika ambazo matukio haya yanatokea ni dhana potofu, imani potofu. Hiyo ndio sababu kuu. Vitu vingine kama umaskini, mtu anakuwa maskini anataka pesa za haraka haraka, hivyo vyote vipo. Afrika inajulikana ni nchi ni bara ambalo lina nchi za watu wenye umaskini. Lakini tatizo kuu ambalo lipo ni dhana potofu.